Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC imetolea ufafanuzi kuhusu swala la uchaguzi mkuu na kura ya maoni, ambapo mwenyekiti wa tume hiyo Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema kuwa kimsingi na kwa kuzingatia sheria hakuna kinachokataza mambo hayo mawili kufanyika kwa pamoja. Akizungumza na waandishi wa habari Jaji mstaafu Damian Lubuva amesema kuwa tume haiongozwi na vigezo kutoka kwa mtu, bali tume inafanya kazi kwa mujibu wa kanuni na taratibu za tume.
Au mimi kwa niaba ya tume hatujasema kwamba uchaguzi mkuu utafanyika pamoja na kura ya maoni. Kilichokuwa kimesemwa kutokana na swali lililoulizwa na mwandishi mmoja ni kama je, taratibu au sheria zinaruhusu kura ya maoni ikafanyika pamoja na uchaguzi mkuu. Niliongea tu kwa jumla kwamba kimsingi, kisheria, kikatiba na taratibu hakuna kinachokataza hivyo vyote kufanywa kwa pamoja. Lakini nikasema tu kwamba kuna changamoto nyingi ikiwa utaamua kufanya hivyo viwili kwa pamoja, yani uchaguzi mkuu na kura ya maoni kwa pamoja. Yapo mambo mengi ambayo yanaleta ugumu wake. Kwa mfano, swala la kampeni, huku unapiga kampeni ya kuipokea au kuikataa katiba, huku kunapigwa kampeni ya watu wachague viongozi wanaowataka na kadhalika na kadhalika. Hilo linaweza kuparanganya watu, na katika hali hiyo si vizuri kufanya hivyo.
Jaji Lubuva amesema kuwa uchaguzi mkuu uko pale pale, hivyo wananchi wasipotoshwe na baadhi ya matamshi ya viongozi wa kisiasa.
Uchaguzi mkuu Oktoba, kwa kawaida watu wanafanya wiki ya mwisho ya Oktoba. Huko pale pale, kwa sababu kwanza hilo ni swala la kikatiba, swala la kisheria ya uchaguzi, kwamba maisha ya bunge na ndio maisha ya serikali pamoja na rais ni miaka 5 ambayo inaisha kwa kawaida juma la mwisho la Oktoba. Kwa hiyo tunasema itakuwa liko huko pale pale, kwa maana kwamba kwa wakati huo, kwa jinsi tunavyokwenda, nina uhakika tutakuwa tumekamilisha uboreshaji wa daftari la kudumu. Kwa hiyo wananchi wasipotoshwe na matamshi ya baadhi ya viongozi kwamba tume inafanya utaratibu wa kufanya kura ya maoni na uchaguzi mkuu kwa pamoja.
Jaji Lubuva pia amezungumzia kuwa jukumu la kuendesha kura ya maoni ya katiba inayopendekezwa ni la Tume ya Taifa ya Uchaguzi.
Upende usipende, jukumu la kuendesha kura ya maoni ni la tume, iwe lini, kesho, kesho kutwa au hata baada ya uchaguzi mkuu, maandalizi lazima yaanze kufanywa. Kwa hivyo kama umeona kwamba kuna maandalizi fulani fulani yanafanywa, ni kawaida tu, lakini hiyo haina maana kwamba ni kwa ajili ya kufanya kura ya maoni wakati wa uchaguzi mkuu.